Niwakumbushe kwamba ulipaji kodi ikiwemo kodi ya majengo, kodi ya mabango na ushuru wa huduma ni jukumu la kisheria kwa kila mwananchi katika kuchangia huduma za kijamii na kiuchumi, na kwa kweli ndiyo hasa inampatia mwananchi haki ya kudai huduma mbalimbali kutoka kwa serikali yake. Ninaomba niwashauri TRA kuongeza elimu kwa walipa kodi na wanafunzi na kwa wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari ili kuondoa utamaduni wa baadhi ya wananchi kutokuwa na msukumo wa kulipa kodi kwa hiari na hivyo kujiingiza katika njia za ukwepaji wa kulipa kodi. Ninaamini kana kwamba ndugu zangu TRA, mkifanya hivyo utamaduni unaoingizwa kwenye akili ya kijana wetu akiwa bado mdogo, akikuwa nao ni rahisi huku mbele kuenenda nao vizuri katika maisha yake. Napenda kukuhakikishia ndugu yangu Deputy Commissioner mkuu pamoja na watumishi wenzako mliokuja nao hapa kwamba uongozi wa mkoa wa Mwanza na wa kanda ya Ziwa kwa ujumla kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania tutaendelea kusimamia maendeleo ya serikali, maelekezo ya serikali katika ukusanyaji wa mapato. Aidha, ninawahimiza kuendelea kufanya kazi zenu kwa mujibu wa sheria za kodi na kwa uadilifu mkubwa kwa upande mmoja, wakati haki na wajibu wa mlipa kodi vikiendelea kusimamiwa kwa umakini na uangalifu mkubwa.
Hii ndilo kusudi la Mamlaka ya Mapato Tanzania kutengeneza mfumo ambao ni rafiki kwa walipa kodi, lakini pia kwa wasimamizi wa kodi. Semina hii mgeni rasmi itajikita kwenye maeneo makubwa mawili kama ambavyo mwongozaji alitangulia kusema. Moja ni kubadilishana na kuelimishana juu ya mabadiliko ya sheria za fedha ya mwaka 2020 2021, yaani Finance Act 2020 2021. Kwa sababu ni mabadiliko, ni vitu ambavyo vitakuwa vinahitaji sasa jumuiya ya wafanyabiashara, jamii ya walipa kodi waweze kufahamu mabadiliko hayo yakoje na utekelezaji wake unafanyika vipi. Ni mfumo mpya ambao tumeuanzisha, ambao umeanza, yani e-tax return, e-filing of tax return system. Huu ni mfumo ambao ni mpya sasa wa kuwasilisha return za kodi. Tunafikiri na tunaona kwamba ni vyema sasa tukaufundisha ili watu waweze kujua ni namna gani mfumo huu unafanya kazi na kuwarahisishia kufanya shughuli za kuwasiliana na Mamlaka ya Mapato Tanzania na kulipa kodi kwa ujumla, kufanya jambo hilo kwa urahisi. Hatua hii inalenga pia kutengeneza unafuu kama nilivyosema na urahisi wa uendeshaji wa shughuli za biashara. Aidha, mfumo wa ukusanyaji mafunzo yanayohusu mabadiliko ya sheria yatajenga uelewa mpana kwa walipa kodi ili waweze kutimiza majukumu yao.
Mifumo yote inayotengenezwa sasa hivi yalikuwa ni malalamiko, yanatokana na malalamiko ya wafanyabiashara kwamba wangetamani kuona TRA wanaboresha mifumo yao ya kodi ili kupunguza gharama, kupunguza muda, kupunguza hassles watu walikuwa wanazozipata za kuweza kulipa kodi. Na sasa kweli wamekuja na mfumo wa kuweza kuwasilisha return zako kwa kutumia electronics, ambazo ukweli sisi tunaiona itatusaidia sana, kwa sababu huwajibiki kukutana na maafisa wa TRA huko ofisini kwako. Utaweza kufaili return zako, ukimaliza afisa wa TRA atakujibu pale pale, kama kuna masahisho utasahisha, na baada ya hapo utapewa control number na utalipa ukiwa pale pale ofisini kwako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa maana hiyo tunafikiri mfumo huu umewekwa, umeanza mwezi wa 7 na umefunguliwa rasmi mwezi wa 8, ndio kwanza watu wameanza kuutumia. Bado majibu hajaweza kutoka, kwa hiyo hatuwezi kusema mfumo umekaa sawa sawa. Kama mnavyojua, mfumo wote ukianzishwa lazima kunaweza kukawa kuna kasoro kidogo, zitarekebishwa tunavyokwenda, lakini tunafikiri Ni njia rahisi imekuja ya kuweza kurahisisha kila mfanyabiashara kuweza kulipa kodi kwa urahisi zaidi na kwa umakini zaidi, na kama unavyojua kwamba kwa mfumo huo unaweza ukaamua kulipa kodi yako hata umekadiriwa shilingi milioni 1, unaweza ukalipa kidogo kidogo kwa kadri unavyopata mpaka ukamaliza kwa muda ule ambao unatakiwa kulipa.